Niwakaribishe tena katika episodi ya 232 baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 231. Nini kitakachofuata katika huu mtanange safi bonge la burudani wanaita Faltu na mitamboni yuko King Msati mwana wa Singida. Lakini kabla ya kuiachia vyema episodi ya 232, huyu hapa tena kifaru kifamba mtu wangu wa karibu kabisa wanamwita Freddy Movie Studio. Ananipa nafasi nizidi kusonga mbele zaidi katika bonge la burudani safi wanaita Faltu, ikiwa ni katika episodi ya 232. Bwana, tega sikio kwa makini, peleka macho mbele ya skrini, nikupe habari njema na huduma zinazopatikana kwa mtaalamu anamwita Freddy Movie Studio. Mkali huyu anapatikana katika matawi matatu tofauti tofauti. Anakwambia fika kwake haraka na upesi kwenda kujipatia huduma kwa bei ya jumla na rejareja. CD aina zote zinapatikana kwake. Utapata movie zilizotafsiriwa na ma-DJs wakali ndani ya Tanzania. Movie zisizotafsiriwa na zenye subtitle ya Kiingereza zinapatikana. Anauza flash, memory card, USB charger, huduma za kifedha, kutuma na kupokea pesa kama kawaida. Lakini pia anapatikana maili mbili kwa Mudi, kwa Mwatano Center pamoja na Nzuguni kwa Masista. Fredi anakwambia wakazi wa pande za pale kwa Mwatano Center bado nafasi ipo kwenu. Fika pale haraka na upesi kwa ajili ya kwenda kujipatia huduma, miendelezo movie zote. Lakini kila siku ya Jumatatu kuna ofa kwa ajili ya watu watano. Kuna ofa zimegawanyika kwa aina mbili. Kuna ofa ya watoto, lakini pia kuna ofa ya watu wazima. Bwana, huyu ni the big boss Fredi mwenyewe. Anazidi kuwapa shavu watu wa pande za pale kwa Mwatano Center. Lakini kabla hajamaliza ofa kwa pande za pale kwa Mwatano Center, hata nami nikupe habari njema. Pale ofisi ziko kibao, lakini zingatia sana unaingia katika ofisi ya Fredi, kwa sababu Fredi anapata movie zikiwa ni quality, hazijakonvertiwa, zinatoka jikoni mazima mazima. Epuka movie zilizokonvertiwa. Unakwenda kutazama movie ni nyeusi, hazionyeshi vizuri, zinakwenda kuisumbua deki yako, na mwisho wa siku deki inakufa. Na kama unatazama kwenye flat screen, basi unaitazama picha kwa shida sana. Nenda kwa Fredi upate movie zikiwa ni HD kabisa, ala pia unapata na ofa kabambe. Mambo ya kutuma pesa, kupokea pesa kupitia Tigo Pesa, Airtel Money, M-Pesa pamoja na Halo Pesa ni kama tuna nawa mzee baba. Namba za simu za Fredi hizo hapo. Twende katika episodi ya 232.
क्या हुआ तनु?
Tuliishia hapa katika episodi ya 231. Hii hapa, twende sambamba.
तुम्हारा क्लास तो जा ही रहा था।
Sasa binti anaulizwa na chali yangu, kuna shida gani Tanu? Kaambia sijawahi kufikiriaga siku hata moja kwa upande wako.
Out हो रहा है तो
Yaani mimi najiuliza maswali mara kwa mara, nini kinachoendelea, kumbe ndio shida.
कहना क्या चाहते साहब बोलो कि
Unataka kusemaje? Hebu zungumza vizuri nikuelewe.
कि अयान को फालतू के सिंदूर का सच बताने से पहले कम से कम अपने मोबाइल का लोकेशन तो चेंज कर लेते।
Anasema kitu ambacho kinachonichanganya mimi ni kwamba umeenda kubadilisha mwelekeo kupitia simu yako, si ndio?
कर सकते हो।
Unafanya hivyo kwa sababu gani nakuuliza?
तुम्हें क्या लगा अयान के पास दिमाग नहीं है?
Hivi unafikiria nini? Ya kwamba labda mimi sina haki ya kufikiria hivyo, si ndio? Unakwenda kumchanganya yani kwa sababu gani? Eti wewe ndio unayefahamu baina yangu mimi na wewe tu, hakuna anayejua kwamba nani aliweza kumpaka sinduri Faltu zaidi ya Ayani.
अरे please, हर बात तुम पे
Sasa imekuwaje unakuja kunigeuka tena, mbona mimi nilikuwa nakuamini?
रहे हो तुम ये सब
Unafanya yote kwa sababu gani sasa? Eh?
करने के लिए ना?
Lengo lako nini hasa nakuuliza?
बात तुम मुझे धोखा दे रहे हो।
Kwa nini unisaliti? See.
अब बनाएंगे इसे विशाल सर का बकरा।
Shughuli kweli kweli babla. Ukisikia shughuli iko hapa. Binti kanywa kile kinywaji, lakini kilikuwa kina mambo, kikamlevya pale pale. Aise shughuli.
Sorry Tanu,
Tarudi huko upande wa pili, Sid anaambia naomba unisamehe Tanu.
मुझसे गलती हो गई कि मैंने तुम्हें अपना सबसे अच्छा दोस्त समझा,
Nilifanya kosa moja kubwa sana kuwa rafiki yako bora.
कि तुम मुझ पे हमेशा भरोसा करोगे।
Na pia nilikuamini sana katika maisha yangu.
Sorry Tanu, कि अच्छे से निभा नहीं पाया शायद।
Naomba unisamehe Tanu. Sikuwahi kufikiria siku hata moja kwamba ungekuja kunigeuka mimi na ukanihisi mimi ni msaliti kwako.
तुम्हारा ट्रस्ट जीतने के लिए क्या नहीं किया मैंने तनु।
Yaani mimi nimejiaminisha kwako sana
यार तुम कोई ना कोई मौका ढूंढ लेती हो मुझ पर शक करने का।
na sikuwa najua kwamba kuna siku utakuja kunishakia mimi.
Please मुझसे अब और
Please. Say.
तुम मेरे सेल्फ रिस्पेक्ट की धज्जियां उड़ाओ।
Hivi kwa nini umekuja kuwa hivi?
ये होगा कि हम इस दोस्ती को खत्म कर देते हैं।
Hivi ni maana uje kuvunja urafiki mimi kwa sababu hiyo?
में रिस्पेक्ट नहीं।
Nimekuheshimu kupita kiasi, nimekupa kile ulichokuwa unakihitaji, lakini kumbe wapi?
चला Sir प्रिया को एक्स्ट्रा क्लासेस दे रहे हैं। विशाल सर एक्चुअल में चाहते हैं कि इस एकेडमी से एटलीस्ट एक प्लेयर तो नेशनल्स खेले।
क्या किस्मत है भाई प्रिया की, नहीं सर उसको एक्स्ट्रा ट्रेनिंग दे रहे, हमें भी जाना चाहिए विशाल सर के पास एक्स्ट्रा ट्रेनिंग के लिए, नहीं तो प्रिया हमसे आगे निकल जाएगी ना।
Sasa huku upande wa pili, binti baada ya kukata kile kinywaji sasa
के लिए।
ये
wenzake wanapiga story, yeye kashalevya tayari, baba kichwa kinamzunguka kinyama. Si unajua tena vichwa bendi moja kama hivi hakina uwezo wa kubeba pombe.
किसको विशाल सर ना Choosy हैं,
Sasa wanapiga story mbili tatu, mzee baba
player में कोई बात नहीं नजर आती ना तब तक वो उन पे ध्यान नहीं देते हैं।
anasema binti hayuko makini sana huyu.
Better करना होगा।
Angalia jinsi alivyo kwanza. Yale maneno ambayo alikuwa akiyazungumza pale Faltu,
मैं बजे हैं कि इसमें विशाल सर उस प्रिया को अलग से कोचिंग दे रहे हैं।
anasema oh, kumbe umefanya haya yote, lengo ni kuweza kunichonganisha mimi na mwalimu, si ndio? Wakati muda huo teacher anakuja.
Sir please ऐसे मत
please यार।
Hebu niache.
ना, तुम्हारे अलावा मेरा कोई दोस्त नहीं है,
Anasema kumbuka, nje na wewe sina rafiki mwingine na hakuna mtu anayefahamu kweli kuhusu Faltu baina yangu mimi na wewe tu.
नहीं है।
And Tanu, एक बार का शक करना समझ में आ।
Naelewa Tanu. Kama endelea kunishakia hivi kila panapokucha, fikiria kwanza kabla ya kusema chochote, sawa? Kwa nini unishakia mimi mara kwa mara?
Please ऐसे मत बोलो, कोई नहीं जानता।
Basi hata kuzungumza hivyo. Mimi hakuna mtu yoyote anayejua hii swala zaidi yangu mimi na wewe wawili. Sasa nani aliweza kumjulisha Ayani kama sio wewe? Niambie.
ठीक है, मैं तुम्हारी बात मान लेता हूँ।
Sawa. Unashindwa kuniamini, si ndio?
का टाइम चाहिए।
Nipe muda wa kufikiria.
मैं उस इंसान की सारी डिटेल तुम्हारे सामने ला के रख दूंगा जिसने भाई को कॉल किया, ताकि यह साबित हो जाए कि उस कॉल से मेरा कोई लेना देना नहीं है तनु। और रही हमारी दोस्ती की बात, तो उसके बारे में हम एक हफ्ते बाद ही बात करेंगे।
Calm down sir, मुझे कोई प्रूफ नहीं चाहिए।
तनु, मैं जो करना चाहता
Sasa Jomba alimwambia kwa sababu nashindwa kuniamini mimi na kunisikiliza, basi sio na mashaka.
हूँ please.
Nitakuthibitishia mimi sijahusika na chochote katika hili hapa, sawa? Naomba uondoke tafadhali.
फालतू विशाल सर हमें कोचिंग नहीं दे सकते, लेकिन फालतू को तो दे ही सकते ना, वो तो पहले से इससे इतना इम्प्रेस्ड है।
ये सही बोली, फालतू विशाल सर से एक्स्ट्रा क्लासेस लेगी और फिर हमें आकर सिखाएगी और इससे हमारा गेम भी बेटर हो जाएगा। क्या बोलती है फालतू?
Sasa wakati wameshamlevya mtu wa kike wakaanza kupiga story.
तब तक हमारा गेम भी बेटर हो जाएगा।
Wanasema kwamba Faltu imekuwaje, mbona sasa hataki kucheza game na wao?
अरे सब ऊपर से जा रहा है।
Aliambia nye.
विशाल सर से सीखूंगी, सर प्रिया को सिखाएंगे, कुछ समझ ना आ रहा हमारे।
Binti anasema mimi nashindwa kuelewa hata ni kitu gani cha kufanya mpaka dakika hii.
और हमें सिखाना प्लीज फालतू
Tafadhali Faltu tuelekeze basi.
के लिए, नहीं तो
Tufundishe namna ya kuweza kucheza mchezo, maana wewe ni mchezaji mmoja mzuri sana. Tafadhali Faltu tuelekeze namna ya kucheza.
बापू sir
Binti hapo alipo yuko TikTok na haelewi kitu gani cha kufanya.
यही तो मौका है के पास दो कि तुम्हें एक्स्ट्रा ट्रेनिंग चाहिए। पूरे दिन सबके साथ प्रैक्टिस करना और रात में तुम विशाल सर के साथ एक्स्ट्रा क्लास लेना और अपनी गेम पे पकड़ बनाना। I am sure वो तुम्हें तो बिल्कुल मना नहीं करेंगे।
अभी भी जाऊं? कल का भूल गए क्या थे लोग?
Sasa nyinyi mnasahau vipi sasa?
तो अपने कमरे से बाहर निकाल दिया था।
Nyinyi hamkutakiwa kusahau hichi kitu kabisa hata mara moja, si ndio?
क्या बात कर रही है फालतू रखी है और सर तुम्हारा बारी हो रहा है।
Wewe unazungumza kuhusu nini Faltu?
देख फालतू, क्या कोई सोबर है ना तो तू है, तो अभी जा सर से जाके बात कर, वो तुझे देखकर खुश भी हो जाएंगे।
Angalia Faltu.
तू जा उन्हें बता कि तुझे एक्स्ट्रा कोचिंग चाहिए। और सुन, ये बात ना किसी और को मत बताना, नहीं तो सबको पता चल जाएगा और सब विशाल सर के पीछे पड़ जाएंगे ना, फिर पता चला विशाल सर ने academy.
Anaambia kitu ambacho unataka kufanyika ni kitu kimoja. Kwanza unatakiwa uwe makini sana kwa sababu Vishal binti anataka kusonga mbele, lakini ghafla anashangaa kizungumza, sema hapana.
कुछ ना होगा।
Mimi sina cha kufanya chochote, naombeni mniache tafadhali. Huyo Charlie kudadadeki, moto umeshakatika tayari. Hana uwezo kufanya chochote maskini, yuko tip top. Narudi huko upande pili, mama anamuuliza mwanae vipi?
कमाल की एक्टिंग की है।
Not now mom.
Umeact vizuri kabisa mama, sio sasa.
पता तो मुझे भी नहीं पता कि क्या हो जाता mom.
Mimi nashindwa kuelewa mama.
चल,
Hebu tulia.
Mom तो कुछ और पता चले उससे पहले मुझे अपना दूसरा दाव खेलना होगा।
Mama, nitulie nini? Nitulie nini sasa mama? Inaonekana kwamba hicho ambacho anachokifanya mama hapa tayari mambo yasharibika tayari hapa.
already चिंगारी, उस चिंगारी को हवा देके मुझे आग बनाना होगा। उसे मुझे आज ही कॉल करना होगा।
और अगर तेरी लोकेशन वापस पकड़ी गई तो?
मॉम एक ही बेवकूफी मैं दोबारा करूंगा, मैं घर से दूर जाकर उसे कॉल करूंगा।
Sasa anasema mama hapa cha kufanya ni haraka sana kwenda kubadilisha location ya simu.
ध्यान रखना।
Sasa mama anamwambia tafadhali sana mwanangu Sid, kuwa makini sana katika hili. Alimwambia tu usio na mashaka mama, hamna ambacho kinachoharibika hapo. Ticha wa cricket amekuja hapa. Anasukuma lango, anasema nini kinachoendelea hapa? Okay. Jomba yuko na ile laini yake. Sasa anachofanya, alimpigia yani simu tena.
लगता है तुमको मेरी बातों पर भरोसा नहीं है।
Inaonekana kwamba unashindwa kuniamini eh?
इतनी बड़ी खबर को तुमने ऐसे इग्नोर कर
Nimekupa habari kubwa, kwambia
क्योंकि तुम बकवास कर रहे हो।
acha kuzungumza upumbavu wewe.
तुमने खुद मना कर दिया,
Nilishakukatalia mapema kwamba acha kuniletea habari za ajabu.
मना किया,
Na kama umekataa eh? Sasa kama umekataa mimi ninachokwambia.
क्यों वो अचानक तुमसे ऐसे कटी कटी सी रहने लगी?
Sasa kwa nini unakubali, kwa nini unakuwa mwepesi wa kukubali kitu mapema kiasi hicho?
बदल जाता है ना।
Unataka kuamini nini ninachokwambia?
वो तो चाहती ही है अपनी शादीशुदा जिंदगी में खुश रहो,
Unachotaka? Unataka kujua kweli kwamba furaha yako ya ndoa ilikuwaje? Sasa sikia nikwambia, yani.
जो उसके
Wewe ndio mtu uliweza kumpaka Faltu sinduri mapema.
और मैं ये कैसे मान लूं कि जो तुम बोल रहे हो वो झूठ नहीं है? कोई सबूत है तुम्हारे पास?
Una ushahidi wowote kudhibitisha ndio nilimpaka?
को वो भी मिलेगा जल्द ही।
Anasema ndio, unataka ushahidi? Muda sio mrefu utaupata ushahidi.
सबसे पहले तुम्हारा ये जानना बहुत जरूरी है कि ये सच सिर्फ मैं नहीं, तुम्हारी बीवी तनिषा भी जानती है।
Anasema cha kwanza, kabla ya yote, nataka tu nikukumbushe kitu kimoja, ya kwamba ushahidi huu sio kwamba naujua mimi mwenyewe binafsi, bali hata mke wako Tanusha anaujua.
तो तुम आग लगाओ तो ज्यादा अच्छा होगा।
Sawa eh?
20
Muuliza hata mke wako kipenzi Tanusha anajua ushahidi huu kwamba Faltu alipakwa sinduri na nani.
फालतू का रवैया क्यों
Kumekucha baba. Kumekucha.
सोचो।
Hii ni episodi ya 232. Nini kitakachofuata katika episodi 233? Ina maana kumbe Tanu anajua kila kitu afu kakaa kimya. Anamaanisha nini Tanu? Acha tukutane katika episodi inayofuata.
इस वक्त कौन हो सकता है?